Mheshimiwa Bulaya, Bunge linakwenda kwa utaratibu. Kama una hoja unaweza kuomba taarifa. Huruhusiwi kusema tunachotaka kusema ndani ya Bunge. Na hii ni mara ya pili sasa unakataa maelekezo ya kiti. Wewe nakwambia. Na kanuni ya 84 inaeleza vizuri sana. Na wewe bado mdogo kwa nini? Unaweza ukapotea.
Ikiwa bungeni ndio kuna utaratibu wake na kila mahali pana utaratibu wake.
Ndio.
Ila neno lililotutisha ni hilo la utapotea.
Utapotea, we bado mdogo.
We bado mdogo. Mimi hapa ni mimi nimetetemeka.
Mama, mimi siongei.
Kwa sababu yani yamenikuta.
Ni bado mdogo mama, utapotea.
Mimi yamenikuta. Alafu kusikia neno hilo bado mdogo utapotea, sijajua ni kwamba atapotea ni kicheo, atapotea kwa namna gani, ila sisi tulikuwa tunazungumza tu kwamba atapotea hadi kwa namna gani.
Mama.
Ona maumivu nilionayo juu ya mwanangu, ona maumivu anayoteseka nayo mke wangu, ona maumivu ya watoto wangu, ona dunia wakunihurumia, wakuhangaika jinsi ya kuniokoa, wanahangaika. Mungu, mbona nimegeuka kwa mateso kwa watu wangu, mbona nimegeuka kwa mateso.